Chomoza, a hub of hope.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na huu usharika wa Roho Mtakatifu umetukutanisha hapa na mtumishi wa Mungu ambaye kwangu ni kaka yangu na namheshimu sana sana sana, Pastor Eliona Kimaro. Nasema hivi kwa sababu ana ratiba ngumu, ana vitu vingi, lakini amenipa nafasi ya kukaa naye tuzungumze kwa habari ya kitabu ambacho wiki chache zilizopita hapa wewe utakuwa ni shahidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii umekiona, na kimekuwa ni baraka tele kwa watu wengi ambao walikuwa wanakisubiria, lakini hata wewe mwenyewe ambao ulishuhudia kupitia kwenye social media zetu kile ambacho tulikuwa tukikiandika, zile picha ambazo uliziona. Tunaye mtumishi wa Mungu hapa, nataka tuzungumze naye kwa undani sana kuhusiana na hiki kitabu. Mungu akubariki tunapoianza hii safari mpaka pale ambako tutakuwa tukimaliza. Pastor, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana. Nashukuru.
Kipekee najisikia kunyenyekea kwa kunipa nafasi hii mimi kama mdogo wako kuweza kukubali tukae tuweze kuzungumza. Ninajua ratiba yako ni ndefu sana, najua ratiba yako ni ngumu sana, lakini kitendo cha kuturuhusu sisi kuongea, sisi tunanyenyekea sana.
Amen.
Mungu akubariki kwenye hilo.
Amen. Nashukuru sana.
Nilifuatilia wiki iliyopita launching ya kitabu chako.
Oh yes.
Kuna vitu vichache niliviona na kuna vitu nilijifunza. Lakini nikurudishe nyuma. Profesa Mahanga ulimpata wapi? Kwa nini nasema hivyo?
Oh, okay.
Kwa sababu the way alivyokuwa akisoma ile wasifu wako kidogo na kile kitabu, kuna maneno mimi niliyasikiliza yakanipa kutafakari sana kwa habari yako. Alizungumza vitu vingi, lakini niambie, Profesa Mahanga ulimjulia wapi? Maana ulimpa sifa ukasema ni mwandishi mzuri, mbobezi, ana Kiswahili kilichonyooka. Nianzie hapo.
Yeah, Profesa Mahanga kama anavyoitwa mchungaji Profesa Godson Mahanga ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Dayosisi ya Kaskazini.
Ndio.
Na yeye ni mhadhiri na mwanazuoni wetu, mtheolojia bingwa katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Mchungaji Profesa Mahanga, yeye kumjua ni mchungaji, ni mwalimu wangu wa chuo kikuu cha Tumaini kampasi ya Mwika wakati ule, lakini sasa chuo kikuu cha Simuko Stefano Moshi Memorial University kampasi ya Mwika. Nilipokuwa ninasoma masomo ya theology, yeye alikuwa mwalimu wangu na ni mwalimu aliyenifundisha somo la ethics, maadili. Ni bingwa na mbobezi wa masomo ya ethics. Lakini pia tunapomaliza masomo ya theology tunakuwa na andiko, tunaandika paper, theological paper, ambayo theological paper kwetu ni very strong paper. Huwezi kugraduate chuo cha theolojia kama hujaandika hiyo paper. Na kwenye paper unakuwa na maadvisors, watu ambao wanakuangalia, wanaoangalia hilo andiko lako na kulirekebisha na kulisahihisha na kukushauri. Kwa hiyo Mahanga alikuwa ni mshauri wangu kwenye andiko. Na mimi nilipata marks za juu sana kwenye andiko na nikawa best student kwenye chuo chetu wakati ule, nikaongoza katika andiko langu ndio niliongoza, na mpaka leo liko pale library ya chuo kikuu cha Mwika. Ukifika Mwika utalikuta pale. Na yeye ndiye alinisaidia kwa maana ya kwamba alikuwa mshauri wangu, lakini ni na uwezo wa kuandika na kusoma, anasahihisha nukta na koma na kunyoosha. Na sisi tulikuwa tunaandika maandiko yetu, tunaandika kwa lugha ya Kizungu, lakini pia ni mbobezi wa lugha. Yeye ni mbobezi mkubwa sana wa lugha. Kwa hiyo alinisaidia, alinyoosha Kiingereza changu na alinisaidia, na Mungu akanisaidia nikapata marks za juu. Andiko langu lilipata A ya 96 na likavunja rekodi kwa miaka 15 kwenye chuo. Hajawahi kutokea mwanafunzi akafanya hivyo. Na niliandika juu ya mateso wanayopata watoto wanaoishi kwenye mazingira ya hatarishi.
Hongera sana.
The suffering of most vulnerable children in urban areas. Nikichukua area ya Wazo kama case study. Kwa ndio hapo nilipofanyia research na kuangalia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu mjini na namna ya kusaidiwa. Na moja ya mambo ambayo nilisema wanahitajika elimu kuliko labda kuwapa vyakula au kuwatembelea wakati wa sikukuu. Tunaona wakati mwingine watu wanaenda watu wa mtaani wakati wa Christmas unakuta gari imepaki, au Pasaka wanawapa ubwabwa mpaka Pasaka nyingine au Christmas nyingine, nothing done. Kwa hiyo nilisema kwamba watoto hawa wanaoishi kwenye mazingira magumu wanapaswa wapewe elimu na sio kitu kingine. Kwa hiyo mimi baada ya kumaliza chuo sikurudi tena kwenda kwenye masomo ya juu, sijui masters degree na vingine. Nilikuja kufanya ile implementation ya andiko langu.
Kwa hiyo nikachukua watoto kama 100 nikawapeleka shule, wale wale wakule ambao walikuwa wanaishi mazingira magumu. Nikawapeleka shule na namshukuru Mungu sasa kwamba wale watoto saizi ninavyoongea na wewe hapo wamemaliza degree zao, zaidi ya watoto 100 wamemaliza madigrii yao, wengine ni madaktari, wengine ni mainjinia. Watoto kama 10 wamemaliza masters degree, wamemaliza, na niliwasomesha kwa mkono wangu kwa udhaifu hivyo hivyo, lakini wote wamesoma, wamemaliza vyuo vikuu, wana kazi sasa. Wengine ni madaktari, wengine ni mainjinia, wengine ni pilot, wanarusha ndege hizi za Magufuli. Watoto wangu wanafanya hizo kazi. Wale ambao nilikuta wakiwa kwenye mazingira magumu, lakini nilipofikiri kuwaondoa kwenye hiyo suffering ni kwa sababu ya andiko ambalo niliandika.
Hongera sana.
Na baada ya hilo andiko pia, baada ya andiko na baada ya kuja kufanya hiyo ya kusaidia watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, na ilipoleta impact kwenye jamii, ndio vyuo vikuu duniani wakanitunuku. Sasa sikurudi chuoni kwenda kusoma, lakini baadaye nikatunukiwa PhD za heshima au degree ya heshima ya humanitarian, degree ya utu, kwa sababu hiyo kazi ambayo nimefanya.
Hongera sana. Nitakurudisha huko nyuma kwa habari ya watoto. Niliwahi kuambiwa na baadhi ya wazee kwamba una watoto wengi sana ambao unawasomesha, ambao umewasomesha, na kipindi cha mwezi wa 12 huwa unawaita wote. Na nitakurudisha nyuma, lakini kwa sababu ya lengo la kitabu, wakati Profesa Mahanga akisoma akasema wewe ni Mkristo usiyeigwa na ni msomi usiyejigamba. Hili neno nikataka kujua anaposema kwamba wewe ni Mkristo wa kuigwa na msomi usiyejigamba, maana ni umesoma, lakini amesema wewe sio mtu wa kujigamba. Ni kweli huko hivyo?
Labda kwa sababu profesa ameona, na yeye ni profesa na ni mwalimu wangu, na yeye ni mhariri wa hichi kitabu na wa vitabu vyangu na vitabu viwili, hiki ni cha pili.
Ndio.
Lakini kama ameona hivyo, mimi ninajitahidi kuendelea kunyenyekea. Na maisha yangu yote kwa kweli nimeomba Mungu sana nisaidie. Siri kubwa ya maisha yangu ambayo nimemwambia Mungu aniwezeshe ni kunyenyekea. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Unajua, unaweza ukapingwa Jimmy, ukapingwa na mtu, ukapingwa na jirani yako, ukapingwa na adui yako, ukapingwa pia na mpinzani wako. Unaweza kupingwa, lakini ukipingwa na Mungu utaenda wapi? Kama Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo ninajua siku zote kama nitajiinua kwa neno lolote la kuwa na kiburi, labda kwa sababu ya kibali, labda kwa sababu ya elimu, labda kwa sababu ya kukubalika au ya kujulikana, labda kwa sababu ya influence, au labda kwa sababu nimeandika vitabu, popote ambako nitainua kiburi, niwe na hakika kwamba napingwa na Mungu. Na nikipingwa na Mungu ni what else, unaenda wapi? Kwa hiyo hilo ndio linaloniogopesha hilo andiko, na kuomba Mungu sana anisaidie kuwa na unyenyekevu. Sio rahisi kwa wanadamu walio wengi, Mungu anapokuinua wakati mwingine unapojikuta kwamba unaweza ukatafutwa labda na rais wa nchi au na watu wakubwa, au ukajikuta kwamba Mungu amekuficha mahali fulani, kibinadamu inaweza ikaibadilisha attitude yako. Tumeona hivyo wakati mwingine. Na hata kuna wakati mwingine usidharau sana haya magari yanayopita barabarani yenye mabango. Nikaona fuso moja ya Wasambaa imeandikwa pata hela tujue tabia yako. Kwa maana nyingine, kuna wakati mwingine tabia ya mtu huwezi kuipata, huwezi kumjua, ama apate hela au awe na jina mjini au mambo yake yawe super, ndio utamjua sasa original ya huyu mtu ikoje.
Huyu mtu yukoje? Okay, hapo hapo nikigota kwa Profesa Mahanga, nikimnukuu siku ile kitu ambacho alikuwa anakizungumza. Alisema wewe ni una uzalendo wako unafananishwa na Kwame Nkrumah, Mwalimu Nyerere, Nelson Mandela na wengine wengi na Jomo Kenyatta. Alisema hivyo kwa maana hata mimi nikikusikiliza kwenye mahubiri yako, mtu ambaye utamzungumza sana haiwezi kupita mwezi hujamwongelea ni Mwalimu Nyerere.
Oh yes.
Yaani hata utahubiri nini, utarudi utasema Mwalimu, Mwalimu. Ina maana ule uzalendo wa Mwalimu ndio uliokujengea impact kwenye maisha yako, kwa sababu amekisema hiki.
Yeah. Nimevutwa sana kwa sababu mwalimu ni ana impact kubwa kwenye theology. Hakuwa mtheolojia, lakini ni mwanasiasa.
Ndio.
Lakini mwalimu alikuwa na impact kubwa sana kwenye theology kwa sababu kuna mambo mengi makubwa sana aliyafanya ya kitheolojia. Kwa mfano, wimbo wa taifa ni very theological song. Ni wimbo ambao umejaa theolojia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, amezungumzia amani, umoja.
Very philosophical. Yaani tunaposema wimbo wa taifa umebeba moyo wa nchi. Lakini ukiangalia utakuta alizungumza Mungu, Mungu, Mungu. Na yeye sio mtheolojia, ni mwanasiasa. Angeweza akasifu chama chake, angeweza akazungumza juu ya uongozi, angeweza kuweka maneno yoyote mle kwenye ule wimbo wa taifa. Lakini wimbo wa taifa alihakikisha umetamka Mungu na baraka. Ni very theology, very theological. Lakini pia Mwalimu alikuwa na falsafa ambazo na mimi ninaziishi. Moja ya falsafa zake alizokuwa nazo ni kule kupambana na umaskini. Lakini falsafa nyingine ambayo alikuwa nayo ni ule uwezo wake wa kuzungumza, yani speech, memorizing speech. Yani mwalimu alikuwa anaandika hotuba, lakini anaweza kuhutubia hata masaa mangapi, na ule ushawishi aliokuwa nao na ile tunayoita magnetic personality.
Yes.
Yani ule uwezo aliokuwa nao wa kuweza ushawishi kama hivyo alivyoweza.
Uwezo.
Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ametafuta uhuru. Alizungumza, alipita sana kwa habari ya uhuru, kwa kuitafutia Afrika uhuru wa bendera, uhuru wa nchi, na nchi nyingi za Kiafrika zilipata uhuru kwa idea yake. Lakini nilimfurahia pale alipokuwa anasema kwamba Tanzania sio nchi huru mpaka Afrika yote imekuwa huru. Yaani amepata uhuru, lakini anasema Tanzania si huru. Akasema nyumba ya jirani yako ikiwa inaungua na ya kwako iko safe, usifurahie wala usijirelax, kwa sababu unaweza kachomoka bati lenye moto likaja likatua kwenye paa lako, na mabati wanaruka yakipata moto.
Yes.
Kwa hiyo Mwalimu alijitahidi sana ukanda wote wa Afrika kwa ajili ya kupigania uhuru, lakini sasa ile ilikuwa ni uhuru wa kisiasa. Lakini hapa leo mimi napokuwa nafundisha kama mchungaji na kama nazungumza juu ya mental liberation, uhuru wa kifikra. Watu wanapata uhuru kweli wa bendera, nchi ni huru, lakini mawazo yao yana uhuru, wamekombolewa, wana hali gani ya kufikiri? Ndio hilo ambalo mimi najikuta kwamba nakuwa na hizo connection za Mwalimu pamoja na Mandela na wengine na wengine na wengine, falsafa zao.
Kujitunza nafsi. Title uliipata wapi? Turudi hapo. Kujitunza nafsi, yani kuwaza tu kujitunza nafsi. Ilikukuta ukiwa unasafiri, ilikuwa ni nyumbani, ilikuwa bafuni, ilikuwa sebuleni, ilikuwa kanisani. Ulipata wapi hiyo title?
Yeah, kujitunza nafsi kwanza ni andiko ambalo lipo kwenye Biblia, limeandikwa katika Agano la Kale, limeandikwa katika Agano Jipya, mistari kadha wa kadha.
Ndio.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume imeandikwa jitunzeni nafsi zenu na lile kundi. Lakini Paulo mtume alimwandikia Timoteo katika waraka wa kwanza wa Timoteo ule mlango wa 4 na mstari wa 12, mstari wa 16. Biblia inasema ndipo Paulo akamwandikia Timoteo akasema, ujitunze nafsi yako na wale wakusikiao. Kujitunza nafsi. Lakini pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 11 mstari wa 16 mpaka wa 17, Biblia inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Na hiyo ndio neno la kwanza kabisa ambalo ukifungua page tu utakutana na hilo neno, jitunzeni nafsi zenu.
Unakutana nao.
Kwa hiyo ni idea ya kitheolojia na ni neno la kitheolojia na ni neno la kibiblia ambalo nilipoangalia na kuona nikaanza kuona kuna haja katika maisha ya kawaida kuona namna ya kuweza kuzungumzia juu ya kujitunza nafsi.
Ukikichambua kitabu cha kujitunza nafsi, watu kinaelezea ni watu waliokuwa na imani imara ya kizalendo katika kanisa, mfano Askofu Ruben Moshi, Kardinali Rwagwama na wengine wengi. Ni kweli katika hili?
Ndio, ni wachungaji na mapadri ambao walijitunza nafsi zao wakaleta impact kubwa sana, na si tu kwamba walikuwa na sababu ya kuishi maisha hayo, lakini ni kwa sababu ya kuheshimu ule wito ambao Mungu ameweka ndani yao. Stefano Ruben Moshi alipohakikisha kwamba amejitunza nafsi yake kuliongoza kanisa la Lutheran, kwa mfano kama mkuu wa kwanza wa kanisa la KKKT na askofu wa kwanza pia kwa dayosisi ya Kaskazini kule Moshi, ametuachia kitu ambacho kina kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yetu na kimesaidia watu wengi, ambayo ni hospitali ya KCMC. Ile ilikuwa ni wazo lake. Kufika pale KCMC utakuta pana jiwe ambalo lile shamba alikuwa anataka kulinunua, lakini alikuwa hana fedha. Kwa hiyo akaenda akapiga magoti kwenye lile jiwe akaomba, na sala yake imeandikwa kwenye lile jiwe pale KCMC. Mungu, nimeomba shamba hili na ninahitaji kujenga hospitali kubwa itakayowasaidia watu, Lakini pia chuo kitakachokuwa na research. Alizungumza juu ya tiba na utafiti miaka hiyo ya 70, na akachukua ekari zaidi ya 700 miaka hiyo, zaidi ya ekari 700 ni kijiji KCMC.
See? Okay.
Maono hayo makubwa namna hiyo. Halafu akapiga magoti pale akaomba. Halafu kabla hajapata hela, alipoomba akaja kwa Mwalimu Nyerere akamwambia, mimi nategemea kujenga hospitali kubwa, naomba unipe kibali. Na mwalimu akatoa kibali kwamba ajenge hiyo hospitali. Halafu yeye akarudi tena kwenda kufanya maombi, akamwambia Mungu, na kibali cha serikali nimeshapata, lakini sina fedha wala sina uwezo. Ndio maana nilikuambia na nitaendelea kuambia watu ninapofundisha masuala ya kiuchumi kwamba kwenye maisha ya kwako lazima uwe na kitu kinachoitwa financial and economic stress. Yaani haitokei kwamba ukaweza kufanya chochote kwenye maono yako ukiwa na kitu. Hiyo sahau. Kwanza kabisa mtu yoyote ambaye ana maono ya kufanya mabilioni. Hospitali ya KCMC ni ya mabilioni. Lakini yule baba alianza kupiga magoti kwenye jiwe. Hajapata hela za kulipa wenye mashamba kununua hilo eneo, hajapata hela za kujenga hata tofali moja. Lakini alikuwa na imani, akaanza kukabiliana na yale mazingira magumu. Kwenye maono yoyote kunakuwa na vitu vitatu: emptiness, shapeless and darkness. Utupu, ukiwa na giza. Lazima ukitaka kufanya chochote, unataka kuanza, si una bilioni ngapi unataka kuface, si unataka kufanya nini hapa duniani, lakini lazima ukutane na hivyo vitu vitatu, kama ambavyo imeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alipokuja kuiumba dunia na alipokuja kuziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza. Even God himself kama the first missionary, kama misionari wa kwanza alipokuwa na vision ya kuiumba dunia, alikutana na hivyo vitu vitatu. Hakurudi Mungu, hakurudi mbinguni. Mbinguni kulikuwa kuna malaika, kuna mwanga, angeweza kurudi asema kwa giza hili hebu niache. Lakini alisimama asema roho ya Mungu ikatulia juu ya maji mengi na akaanza kuumba. Sasa watu walio wengi wakutana na emptiness, darkness na shapeless, wakutana na giza na utupu na ukiwa, wanarudi. Anarudi kwenda bar kunywa pombe, ana relax, anasema bwana, ndoto yangu itakuja kutimia tu siku moja. Anarudi, anaenda kutafuta mahali, anaendelea na kunywa juisi zake, chips kwa wingi, maisha ya kawaida, anairisha tu. Bwana, jini ule mpango, bwana bado mchakato. Ule mpango bado mchakato, mchakato.
Niko kwenye mchakato.
Lakini askofu hakurudi. Giza lilikuwa ni kubwa, utupu ulikuwa ni mkubwa, lakini askofu alisimama pale akazungumza. Na Mungu alipotamka the first word, neno la kwanza ambalo Mungu alitamkia dunia, ambalo kila mtu anapaswa anapoanza kitu afikirie, let there be light, na iwe nuru. Ndipo hapo Mungu akaumba dunia. Na askofu aliposimama aliomba Mungu pale pawe na nuru, hospitali na utafiti, let the light. Na ikatokea leo hospitali kubwa, na ni hospitali ya mabilioni investment yake, lakini pia pana wanafunzi wa madigrii na PhD na maprofesa wanatokea pale, maprofesa bingwa wa magonjwa ya binadamu wengi, mafamasia bingwa wanatoka pale KCMC. Huyo ni Askofu Ruben Stefano Moshi. Lakini unapozungumzia Askofu Rugambwa, Cardinal Rugambwa, kwanza ni the first cardinal, kardinali wa kwanza katika Afrika, na alileta impact kubwa unayoona leo mashule ya Katoliki, misheni na vitu ambavyo vimefanyika vilikuwa si rahisi. Kulikuwa hakuna Instagram kama sasa Jimmy, kulikuwa hakuna laptop, kulikuwa hakuna Facebook, kulikuwa hakuna mawasiliano, kulikuwa ni giza.
Facebook.
Lakini hawa mabishop walijitunza nafsi zao, hawakuthubutu kuingiza mashaka. Kwa tunapozungumza juu ya kujitunza nafsi, tuna mambo mengi kwamba maono yako lazima ujitunze nafsi yako. Usiruhusu ile doubt, never doubt yourself. Usijaribu kujionea shaka katika vitu ambavyo umeamua kuvianzisha au unategemea kuvifanya.
Powerful. Hongera sana kwenye hilo. Umenipa kitu leo na naamini hata huyu ambaye anatutazama kuna kitu amenoti kutoka kwako. Wakati nakiperuzi kitabu nimeona kuna vionjo kama vya kiimani, nimeona humu ndani kuna uchumi, elimu, kiujasiriamali, kihistoria na kitamaduni. Ni kweli hivyo vitu vyote ulivifanyia kazi na ukaviona ukasema no, lazima niviandike humu?
Yeah.
Ni vipo kweli?
Ya vipo ndani humu, lakini ni vitu ambavyo pia katika kuandika kitabu kama hiki pia ni kitabu ambacho pia kina reference. Yani katika kuandika Lakini pia mwandishi mzuri wa kitabu ambacho ni kitabu kinachoweza kukaa maabara, lazima pia upitie vitabu vingine vya wasomi wengine uweze kuona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia huku nyuma kuna adidu rejea au maandiko rejea ambayo ni mengi, mengi sana, mengi mno, yana zaidi ya kurasa 3.
Andiko rejea. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Vitabu ambavyo nimesoma ni zaidi ya vitabu almost vinaweza vikaenda 200 au 100 ngapi ambavyo nimevipitia ili kuhakikisha kuthibitisha mawazo ambayo ninazungumzia hapa.
Mm.
Kwa hiyo humu ndani kweli kama ulivyosema kuna mambo ya uchumi, kuna mambo ya kihistoria, kuna mambo ya kitamaduni, lakini kubwa kabisa na theme ya kitabu tunazungumzia juu ya maadili na uchumi, ethics and economy.
Mm.
Namna gani maadili yana impact kubwa kwenye uchumi na namna gani ambavyo kama mtu akikosa maadili anaweza kuanguka kwenye hasara kubwa.
Yes. Mm.
Na tuliangalia pia kama nilivyosema kuna mawazo ya kibiblia.
Ndio.
Mawazo ya kibiblia ni kama tunavyoangalia wana wa Israeli. Kila mara kwenye kitabu kizima cha Waamuzi walipotenda dhambi walijikuta kwamba wameingia kwenye matatizo, nchi imechukuliwa ama na Wafilisti ama sijui na nani, wamepigwa. Wakati mwingine walipelekwa uhamishoni Babiloni kwa miaka 70. Lakini kuna wakati pia walifanya dhambi wakaabudu sanamu, wakati huo Elisha akiwa nabii, na wale walipata njaa kiasi ambacho walikula mavi ya njiwa. Na wanawake wakatokosa watoto wao jikoni.
Mm.
Mwanamke akazaa akamchemsha mtoto wake akamla.
Mm.
Hiyo ni njaa nafikiri haikuwahi kutokea duniani.
Kabisa.
Ni njaa mbaya.
Mbaya.
Lakini kwa sababu ya dhambi. Na Biblia inasema walipoacha kufanya dhambi, walipotubu, nchi ikajaa na neema.
Mm.
Siku zile walipotubu ndipo Elisha aliposema unga mzuri utauzwa langoni mwa Samaria.
Kabisa.
Kwa hiyo economy and ethics, namna gani uchumi na lakini tunapoangalia hapa leo kwa mfano ukamisbehave, umeenda umeajiriwa, sio ruksa kupokea rushwa, umepokea rushwa au umeiba kazini ukafukuzwa, unajikuta kwamba economy yako inakuwa destroyed. Lakini pia unajikuta hata wale wanafunzi watoto ulikuwa unawasomesha shuleni hawataweza kuendelea na shule. Utajikuta kwamba nyumba uliokuwa unakaa shirika ya bure utaondolewa kwenye nyumba. Ni watu wangapi ambao leo wanasafa kwa sababu ya kukosa maadili kwenye maisha yao?
Mm. Sura ya 115, title pale imeandikwa pingu za chuma na shaba, ambako kidogo umesema ni dhambi za mateso yatokanayo na kutenda dhambi kama Nebukadnezar kivipi?
Yeah.
Hii title nikajiuliza pingu za chuma na shaba.
Mm-hmm.
Ulimaanisha ulikuwa unalenga nini?
Yeah. Yeah. Hapo nilijaribu kuchukua mawazo ya kithiolojia ya Nebukadreza alipokuwa na dhambi na uasi ndani yake na kiburi, na wakati ule alipochukuliwa akaenda akakaa kwenye uhamisho miaka 7.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa ni president wa nchi, na akaenda akapelekwa porini, akanyakuliwa tu, akapelekwa porini kwa adhabu ya miaka 7.
Mm.
Akala nyasi kama ng'ombe na kucha zake zikarefuka kama kucha za tai. Sasa huyu ni Nebukadreza. Alipotea kwenye ufalme wake. Biblia inasema miaka 7 ilipopita ndipo akatubu na kuungama, halafu akatangaza waziwazi kwamba mbingu ndizo zinazotawala.
Mm. Mm.
Akamwadhimisha Mungu. Sababu siku zile alikuwa na kiburi. Akasema Mungu, who is God? Mungu ni nani? Na alikuwa anaiangalia Babeli, anasema, je, hii si Babeli niliyoijenga mimi? Ni nani basi atakayeweza kuiondoa Babeli kwenye mikono yangu? Kwa hiyo kile kiburi, wakati anazungumza katika hicho kiburi, ndipo Biblia anasema akaona kitanga kinaandika kwa chuma.
Mm. Mm. Mhm.
Usiku akaota hiyo ndoto ya kuona juu ya yeye kuondolewa kwenye
Chomoza, a hub of hope.